Yesu asifiwe, watu wa Arusha. Nataka sauti kubwa ijulikane, tuko hapa kwa ajili ya Mungu na si kitu chochote. Sema amina. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Asante sana. Ninaomba kwa heshima kubwa tumshukuru Mungu, na mimi ninapoomba na wewe mshukuru Mungu. Haleluya. Kila mtu aombe kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Baba, tunakushukuru. Tuko katika viwanja hivi kwa sababu moja tu, kwa kuwa tunakuhitaji wewe. Wewe ndiye Baba yetu na ndiye Mungu wetu. Tunanyenyekea mikononi mwako kwa sababu tunahitaji mkono wako uwe pamoja nasi. Ukijifunua katikati yetu, tutakupenda Bwana na kukuinua na kusema hakuna Mungu kama wewe. Asante kwa ajili ya viwanja hivi, tunaviweka tena wakfu mikononi mwako. Tunavitakasa ardhi hii kwa damu ya Yesu Kristo. Tunatakasa anga la Arusha na anga mahali hapa kwa damu ya Yesu Kristo. Na mahali damu yako ilipo inanena mema dhidi ya maadui wa msalaba, tunawapinga katika jina la Yesu. Walioinuka kinyume na nafsi za watu wako, tunafunga milango yao. Waliofunga hatima zetu, tunawafunga wao. Tunawangoa katika kila neno walilolitamka juu ya nafsi za watu wako. Tunaachilia mkutano huu mikononi mwako, na neema na ulinzi wako vikawe pamoja na mkutano wote. Tunakubariki, tunasema pokea sifa na utukufu. Ulibariki na neno lako kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kushukuru, na watu wote tuseme amina. Haleluya. Moyo wangu nayo furaha kukuona. Nawe hata kama unanipenda hunipendi, tumpende Yesu tu. Haleluya. Wakati wetu umefika kwa ajili ya yale ambayo Mungu amekusudia kwa siku ya leo. Tuko tayari? Tumeshaomba. Ninakusihi sasa tunaweza tukaanza. Na wenzetu wale wanaotufuatilia kwa njia ya mitandao pamoja na YouTube na mitandao mingine, lakini pia tunapatikana mbashara kwenye TV ya Gospel TV, kingamuzi cha Azam, na marudio yake yanarudiwa kwa saa 3 usiku. Na pia tuna radio habari maalum hapa Arusha ambayo naye tu wanaturusha live. Ndugu zangu, kwa wale ambao tulikuwepo jana, Mungu awabariki. Wangapi hawakuwepo jana? Hawakupata nafasi jana? Nyosha mkono wako. Tumpe Yesu makofi kabisa. Asante sana. Na kuna watu mbalimbali wametoka mikoani. Wangapi wametoka mikoani nje ya mkoa wetu wa Arusha? Wako wengi. Mpe Yesu makofi. Wangapi wametoka nje ya taifa letu la Tanzania? Hebu simameni tuwaone. Mmetoka nje ya taifa letu la Tanzania. Wow. Imagine. Jaribu kufikiri. Hebu mpe Yesu makofi na nyie wenyewe jipigieni makofi kabisa. Asanteni kwa kuja, kwa kufika salama. Mungu awabariki. Na ninatamani sasa fungua Biblia yako katika kitabu cha Waefeso. Nataka nitumie muda mzuri ili baadaye kuwepo na muda wa kutosha. Mengine nitakuwa nayasema tu katikati napoendelea, lakini cha msingi nachotaka kusema, Mungu aliniamuru nifanye mkutano hapa. Huu ni mkutano wa Injili, sio semina. Ndio niyaseme yale ambayo Mungu alinipa kwa ajili ya Ya jiji la Arusha. Mara nyingi wale wanaonifuatilia, Mungu amekuwa akinituma sana mikoani. Na mara ya mwisho sijui nilikanyaga hapa tukafanya semina miaka mingapi iliyopita hapa. Na tulikuja uwanja huu wa reli. Ni kama miaka 5 iliyopita kama sikosei. Na Mungu akatusaidia. Lakini hii ya safari hii Mungu akaniambia, kwa sababu nimekupanda hapa hapa Arusha, nina kanisa. Wangapi wanajua mahali kanisa ninalochunga mahali lipo? Wangapi hawajui? Wangapi hawajui? Wako wengi. Kanisa ninalochunga kama mchungaji liko hapo Kisongo mbele kidogo, wanaita Waya. Ukifika hapo liko pembeni mwa lami tu karibu na Sheli. Kwa hiyo liko hapo nyuma yake. Hapo ndipo Mungu aliponiita baada ya kutoka Ngaramtoni. Tumekaa Ngaramtoni, na baada ya hapo eneo ambalo Mungu alitupa likawa dogo, na kanisa likakua likaongezeka, tukajenga eneo likaisha, tukaongeza mahema, eneo likaisha, hata mahali pa kupaki ikawa shida. Tuliomba na kanisa zaidi ya mwaka moja. Huu ni ushuhuda wangu tu kujua huyu mtu aliyesimama mbele yako anataka kukulisha neno la Mungu au anataka kukulisha mapooza au anataka kuambukizia elimu ya theolojia. Tulipomaliza eneo lote, tukawa tuna magari yetu tunapaki eneo la Mnadani, na siku za Jumapili ndio soko la Ngaramtoni. Ukisikia soko la Ngaramtoni wanakuja hapo Mnadani. Kwa hiyo magari ya watakatifu wa Mungu ikawa tunayaangalia kwa ukaribu, maana mifugo inakuja saa ingine inaweza kuleta shida. Mungu akatuambia tuombe. Tuliomba na kanisa zaidi ya mwaka moja. Kila mwezi ilikuwa tunaomba siku tatu. Kila mwezi siku tatu kwa ratiba ya Mungu. Mwisho tukafika mahali tukaita hata viongozi wa serikali. Nakumbuka tulimuita mkuu wetu wa wilaya, akaja akatusikiliza sisi kama wananchi. Tukamwambia shida yetu ni eneo. Kanisa hili Mungu analipanua eneo ambalo hili eneo tulilonalo ni eneo letu la Ngaramtoni, na tumeliwekea mpaka lease, na tumejenga kama maofisi kama ghorofa mbili. Kwa hiyo tuliweka vitu vya kudumu, lakini hapatoshi. Pamoja na ushauri mzuri tuliopewa wa kiserikali kipindi hicho, ni kwamba hawakuwa na eneo la kutusaidia. Kwa hiyo katushauri muendelee kumuomba Mungu. Na kutoka hapo Mungu wetu alitujilia. Kaniambia, nimetaka kuweka jina langu eneo la Kisongo. Na kipindi hicho Kisongo, ukiambiwa Kisongo ni kama unapelekwa porini. Ilikuwa ni shughuli kweli. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, mimi niko tayari kutii. Kaniambia ondoka na mke wako, nenda nitakuonyesha. Kanipeleka pale mahali tulipo. Na Mungu akafanya miujiza mikubwa. Leo tuko hapo. Tulijenga kanisa la temporary na ambalo bado tuko, na Mungu akatusaidia tukajenga kanisa la kisasa. Na nafikiri Mungu akitusaidia mpaka mwisho wa mwezi wa mwaka huu, miezi miwili ijayo, tunaweza tukawa tumelimaliza kabisa. Linaingia watu 12,000 likijaa hapo. Kwa hiyo nasimama kwa unyenyekevu mkubwa kukuambia kwamba sijaja hapa kama mtangaza dhehebu langu. Nimekuja hapa kwa ajili ya kupambana na ulimwengu wa roho ili watu wafunguliwe. Na unapoona watu wanafunguliwa ni ishara tu ya kile Mungu alichonituma hapa. Unanielewa kitu nasema? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama mngekuja watu 20 kwangu sio tabu. Ninaelewa kitu ninachokuja kukifanya. Na maadui wanajua. Wanaelewa, wana taarifa zote. Na wamejaribu kwa kweli. Na mimi nawaambia sasa bwana, kuanzia leo na jana mmeona cha moto. Kwa hiyo kuanzia leo na kuendelea tunafunga mafaili yenu. Mungu atusaidie.
Mwambie mwenzako yuko Mungu aliye hai, asiyeonjea mboga jikoni. Yuko Mungu aliye hai, Mungu wa vizazi na vizazi, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni yeye yule jana na leo na hata milele, habadiliki. Kitabu cha Waefeso sura ya 4, soma mstari wa 7 na wa 8. Na kama unaandika, andika vipawa. Biblia inaandika inasema, lakini kila moja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Jana nimegusia neno hili kwamba Yesu Kristo wakati anasalimu roho yake pale msalabani, aliposema Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Aliachwa kwa sababu alikuja kubeba dhambi za ndugu zake. Kumbuka Yesu anaitwa ni mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Kwa hiyo sisi ni ndugu wa Kristo kwa wale waliompokea Kristo. Aliposalimu roho yake kabla ya kufufuka, alikuwa na kazi nyingine, kuwaendea walio kifungoni kuzimu. Biblia ndio inaandika. Na alipoenda kifungoni akawahubiria wale walio kifungoni habari njema, ambayo inamaanisha hakuna mwanadamu chini ya jua ambaye atasema sijawahi kusikia injili. Kwa hiyo alipomaliza ndipo akaenda moja kwa moja kwa shetani ambaye ameketi kwenye kiti chake cha kuzimu, kwenda kumnyang'anya funguo za mauti na kuzimu. Swali, alimpa hajampa? Na alipompa zile funguo, Yesu akwenda nazo mbinguni. Biblia inasema akalipa kanisa. Mungu atusaidie. Na kwa sababu hiyo, wakati anafufuka katika wafu, wanadamu walimuona, ushuhuda zilikuwepo, Biblia imeandikwa. Na baada ya hapo aliwaalika wanafunzi wake baada ya kujidhihirisha siku nyingi. Baadaye akawaambia mnikute kwenye mlima ule. Na alipokwenda huko, alikwenda kupaa mbele ya wanafunzi wake. Si ni sawa? Akapaa kwenda mbinguni. Uweze kuelewa, wanamuona huyu hapa Kristo, alafu akawaambia maneno ya mwisho, akawaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Enendeni mkahubiri kila kiumbe habari njema. Yeye aaminie ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Alafu anawaambia nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Alafu akajitenga akapaishwa kwenda juu. Ni maajabu ya ajabu sana. Wakati anakwenda juu, malaika wakatoa taarifa, asema mnavyomuona anakwenda ndivyo atakavyokuja. Lakini wakati anakwenda hajafikisha ripoti kwa baba yake kule mbinguni. Alikutana na vita vingine njiani kumtetea mwanadamu. Biblia inasema hapa kwa Waefeso, alipopaa juu, maana yake alipopaa alitoka huku chini, anaonekana anapaa. Alipopaa juu hajakwenda moja kwa moja mbingu ya mwisho mahali Mungu yuko. Alikutana na nani njiani? Alikutana na falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa hiyo hao ndio waliokuwa wameteka na kuiba vipaji, vipawa vya wanadamu, ambao kwa hivyo Mungu alimuumbia mwanadamu ili mwanadamu apate kustawi kwa kuwepo na hivyo vipawa.
Mungu alipoona, Yesu Kristo alipoona, akapigana vita. Biblia inasema hivyo, husema alipopaa juu aliteka mateka. Kitu kinachotekwa maanake unakiweka chini ya round yako, chini ya hima yako, si ndio? Ukisikia mtu ametekwa maanake sio hiari yake. Tunaenda sawa? Wamemzidi, wamemkamata. Biblia inasema akateka mateka, maanake akawanyang'anya kile ambacho waliteka wengine, akakichukua. Na baada hapa Biblia inasema hivi, ni kama alirudi akawapa wanadamu nini? Hivyo vipawa. Nataka nikutangazie, kila mtu aliyeibiwa kipawa chake kitarudi kuanzia sasa. Haleluya. Vipawa ni vitendea kazi ambavyo Mungu alipomuumbia mwanadamu. Mungu alipomuumba mwanadamu akasema ikawa vema. Mungu haumbi kitu nusu nusu. Hata mwanadamu wa kwanza alipoumbwa akawa amekamilika. Tunaenda sawa? Kwa hiyo na watu wengi hawajajua ulimwengu wa roho ulivyo. Waganga wa kienyeji, tunasema wa kienyeji kwa maana kutofautisha isije kawa madaktari wetu wanaotutibu miili yetu. Waganga wa kienyeji na wachawi na maajenti, wao wameamua kujisajili, wanakuwa upande wa yule bwana anaitwa wa kuzimu. Jina lake lingine anaitwa Lucifer, ambalo alifukuziwa mbinguni. Mungu alipomlaani anamuita joka kuu, anamuita pepo wabaya. Hapa duniani Biblia inamuita mkuu wa giza hili, ama pande mwingine anaitwa Mungu wa dunia hii. Tunaenda sawa? Mungu atusaidie. Ninaeleweka kitu nasema? Kwa hiyo kazi yao ni nini? Jana nikakudogezea kidogo nikakwambia walipokamata anga, wanalikamata alafu wakalifunga anga la Arusha. Walipolifunga wakajua wamelifunga, wakapitisha. Na mapito ya kwanza waliopitisha, wakapitisha watu wapatwa na kisukari. Na ndio maana we chunguza tu, angalia watu wote ambao wana nafasi zao, wenye heshima zao, wanapofika mahali wale mema watulie yale walioyatafuta tangu jana, ghafla unakuta afya zao zinaanza kuleta mgogoro. Na hiyo roho kwa sababu imekaa miaka mingi ikapata mizizi. Sema ikapata mizizi. Kwa hiyo inaua watu wengi kabla hajafa kimwili, wanakufa afya zao kwa sababu zina kisukari, wanaacha kula vyakula, wanaacha kula matunda mazuri, wanakula vitu vya ajabu ajabu. Mgagani ule mchungu unaambiwa kula huo. Mboga ambayo haina mafuta kula hiyo. Mungu ameikumbuka Arusha. Tangu jana ilikuwa tunapigana vita katika ulimwengu wa roho. Na watu wengi wamejaribu kunizuia Arusha kwa kweli, na wamejitahidi. Lakini nakwambia saa imefika my friend, itajulikana wanaomtumikia Mungu wa kweli na wanaotumika pamoja na kuzimu. Si kila kitu kina mwisho bwana. Mama mjamzito akibeba mimba, hata kama ameificha, mwisho itafichika bwana. Sitatokezea. Mama akigoma asema mimi siwezi kujifungua kwa sababu nampenda huyu mtoto tumboni kwangu na ninapendeza nikiwa na ujauzito. Sawa mama, we goma, lakini saa itafika, utake usitake, utaleta kiumbe duniani. Na mimi nataka nikwambie saa imefika, wapende wasipende, wajue wasijue, watafute wasitafute, wataona anga la Arusha linarudishwa kwenye mikono ya Mungu. Na linaporudishwa kwenye mikono ya Mungu, sikiliza, maadui walio Sababisha lifungwe. Nimekwambia miaka mingi iliyopita, na wengine wakawa wanajijoin na ufalme huo, wanajiunganisha na ufalme huo, kizazi kinakwenda kizazi. Lakini nataka nikwambie hivi, saa imefika, nayo ni sasa. Mwenye nchi, mwenye mkoa, mwenye wanadamu waliowaweka kila mahali kwa namna yake, ameikumbuka Arusha. Unanielewa kitu nasema? Na wamejaribu kunivuruga kwa kweli, wamenizuiaga, maana wanaona katika roho. Sikiliza, kama kuna watu wanaoona ni waganga, wachawi. Wacha wale mabandia bandia, wale wauza tu nani, wacha hao. Kuna wale waliopakwa mafuta kuzimu, original yao huko wanapewa na akikuangalia hivi anajua anasema nini. Akikaa wanajua kitu gani kinakuja Arusha. Wanaona na binokula zao. Wamekaa wakaona mwanadamu mmoja anaitwa Sumbe, Mungu amempa neema, anakuja kwenye hivi viwanja. Wanasema balaa hii inakuja. Hey! Wanasema hii balaa inakuja, tuizuie. Wengine wakaja wawili hapa waganga, wakabeba udongo wakaondoka nao. Ngoja nikupe nyepesi nyepesi. Ngoja ili lengo wajue tunaelewa. Kama wao wanaona, Mungu wetu si zaidi. Kanisa, nataka nikwambie, funguka macho yako ya kiroho upate kuona Bwana. Na ukitaka kufunguka macho yako ya kiroho, kaa na watu wa kiroho. Sema amina hata kama hutaki. Kaa na akina Elisha wa kiroho. Elisha alikaa na nani? Alafu anamwambia Mungu wangu tumekwisha. Nani? Gehazi. Gehazi mjinga kweli. Yeye anafikiri tu anatumikia dini. Ngoja utajulikana saa ya kipimo. Na uwezi, watumishi wa Mungu, hauwezi kuinuliwa kiwango cha kiroho kuwa tofauti kama hakuna vipimo. Vipimo wacha vije, mwangalie Mungu, utaruka na utapona. Sema amina. Na ukienda stage ya pili kutoka hapo, ndio maana nasema tunatoka utukufu kwenda utukufu, tunatoka utukufu kwenda utukufu. Kila daraja lina vipimo vyake. Na mimi nakwambia nimevuka daraja, ninakwenda hata kama hutaki, watamjua Sumbe ni nani. Si kwa sababu ya maneno tunaosema, ni yale ambayo tunayasema kwa niaba ya Mungu. Baada ya hapo anatokezea mwenyewe. Sema amina kama unanielewa Bwana. Haleluya. Wakachota udongo, alafu wakakamata hii anga, alafu wakaanza kubeza. Shetani wao anamwambia hakuna kitu hapa, nani atakuja? Ndio maana unaona jana, kwani nimekuuliza leo wangapi hawajaja jana? Wewe unafikiri nataka kujua idadi ili nini? Huyo mshirika wangu. Kwa hiyo wakaja wakafunga anga. Wanalifunga kwa sababu gani? Lilishafungwagwa, kwa hiyo wana namna yao. Kwa hiyo wakajihakikishia wako sawa. Wakasema tumelifunga. Eti Sumbe ameanda makaratasi ati atakuja. Tutaona nani atakuja hapa. Kwa hiyo cha kwanza wamewafunga nyinyi, usije hapa. Ndio maana watu wengi walikuwa na moyo wa kuja, lakini inatokea dharura. Atakuja anashindwa, atakuja. Kwa nini? Wao wamewafunga watu, wanatumia nyota zao, wao wanatajirika na watu wao. Sumbe anatumwa ili kuja kukufungua, halafu wewe unazubaa. Nataka nikwambie hivi, nimepigana vita vya kiroho. Mungu amenihakikishia uweza wake uko mahali hapa, na wao waliochota udongo wa mahali hapa, ule udongo umegeuka kuwa moto kwao, wanaungua wao, na ndio maana mafaili yao yamefutwa. Watajua Mungu husema na mwanadamu, naye mwanadamu akaishi.
Niko hapa sio kwa ajili ya kunipigania mimi na familia yangu. Ningenyamaza kimya. Kama ni kanisa, ninalo kanisa na Mungu amenipa watenda kazi, ningekaa kimya. Niko hapa kwa ajili ya makusudi ya Mungu ili anga la Arusha lifunguke. Likifunguka, watoto wako wanafunguliwa. Wakifunguliwa, uchumi wako unafunguliwa. Ukifunguliwa, nchi inakaa salama. Sema amina kama unanielewa kitu ninachosema. Wanasema kama akijilazimisha kuja hapa, akipanda hilo jukwaa aanguke kabisa, alafu watu wamshangae, vituko vituko. Wewe ni naye aliyefufuka siku ya tatu, yuko hai. Ni naye aliyefufuka siku ya tatu, my friend. Walimwekea jiwe, wakasema huyu mjanja tuone kama atafufuka, maana hii ni maiti, na kule kwenye maiti hatukuweka hata rungu, amekaa mwenyewe na sanda zake, tuone anasema atafufuka, nani atamng'olea hili jiwe? Nataka nikwambie, jiwe walilolikataa washi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Sema amina kama ananielewa. Haleluya. Utaona Yesu atakavyokusanya watu kuanzia leo na kesho na kesho kuta, utaona ujaa, viwanja vimejaa, ndipo utapata salamu za kwamba Mungu yuko kazini na hakuna atakayeweza kukuzuia. Say amen. Kipawa ndicho ambacho shetani na mawakala wake wanavizia usiku na mchana. Ukienda mahospitali wako, ukienda makanisani wako maagenti wanaotumwa, ukienda kwenye biashara wako wanaowinda. Wao wana binocular zao za ulimwengu wa roho, wanaangalia, na wakiangalia wanaona huyo mtu ana kitu gani alichopewa na Muumba wake, wanakiwinda hicho kitu. Wakikushindwa watakulisha hata chakula cha kufisha. Kama unanielewa sema amina. Kwa hiyo waganga wengi Arusha wamekamata nyota za watu. Nyota ni nini Sumbe? Nyota ni kipawa, ni kipaji, ni ungu wa Mungu anaopanda ndani ya mtu ili yule mtu afanikiwe. Tunaenda sawa? Kwa hiyo kazi yao wanaona kuliko kanisa. Halafu kanisa lenye Roho Mtakatifu halitaki kuona. Wanaridhika tu kwamba nimesamehewa dhambi, naenda mbinguni. Mungu naye hataki watu waende mbinguni wazembe. Anataka watenda kazi, baada ya kazi ndio kapewe taji. Wazembe wanahurumiwagwa tu, wanaenda kukaa kwenye kifua cha Ibrahimu. Mungu anataka watenda kazi. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa hiyo wanawasaidia hao waganga wale wanaoenda kumsujudia shetani, wanawasaidia kwenye biashara zao. Halafu wale ambao walikuwa na vipaji, wajonaga unafungua biashara inachanganya siku 2 3 4, inachanganya mpaka moyo wako unajiachia, sema yes Mungu asante. Ngoja wiki inayofuata inaanza kudorora, inaanza kudorora, unasema hey, nimekosea wapi? Mbona ilikuwa inaenda vizuri? Kama hujakaa sawa unasema mbona na fungu la 10 natoa? Yaani ndio nampigaga Mungu hapa, na fungu la 10 natoa. Mungu anambia fungu la 10 toa, lakini Biblia inasema mkaribieni Mungu naye Mungu atawakaribia ninyi. Kwa nini anikaribie? Ili akwambie yapasayo. Jana sio leo. Unatakiwa mkaribie Mungu. Mungu akwambie leo maadui wamepanga nini, na upiteje, na uombeje, na upitie njia gani, na ufanye kwa namna gani. Ndipo Bwana atakuwa pamoja na wewe siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo nataka nikwambie, tutafungua uchumi. Si wanasemaga walokole eti mradi uokoke uende mbinguni. Hivi Mungu huyu aliyeziumba mbingu na nchi akaniokoa, alinitokea kwa moto mwaka 97, Eti nimeokoka tu niwe mnyonge tu hivi, alafu yeye ndiyo mkuu aliyeumba kila kitu, madini, almasi, wanyama, mpaka milima hii watu wanatoka mbali kuja kuangalia. Jamani, kuna vyura Tanzania ambayo nchi zote duniani hawana vyura kama wa kwetu. Kuna Tanzanite, kuna ardhi nzuri, kuna watu wazuri. Eti mimi nimeokoka nakuwa tu mnyonge, eti kwa nini naenda mbinguni? Naenda mbinguni, naenda mbinguni. Kufa hufi haraka, unateseka. Naenda mbinguni, naenda mbinguni. Mimi singetaka. Nimeokoka, unapewa maarifa na Mungu, unakuwa mtendakazi wa Mungu. Mungu anakubariki, anakufungua macho. Kanisa la kiroho linatakiwa liwe matajiri kuliko makanisa mengine yote. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko pamoja na wao. Nisikilize, kanisa la kiroho ndilo pekee ambalo limepewa kibali cha kujazwa na Roho Mtakatifu. Watu wanapotubu dhambi zao na kuokoka, Mungu yuko mbinguni mwenyewe ndio anamleta Roho wake. Roho Mtakatifu haletwi na dhehebu, Roho Mtakatifu haletwi na wachungaji, Roho Mtakatifu analetwa na Mungu ndani ya moyo wa mtu. Alafu na Roho wa Mungu, alafu mambo hakuna. Umewahiwa nyota yako. Ndio maana Roho wa Mungu analia Aba ndani yako. Sema amina. Sema amina. Nisikilize. Nisikilize. Vita vinapiganwa. Walikamata anga. Nilikwambia juzi jana, nikakwambia kila nchi, kila mkoa, kila taifa kuna watu waliinuliwa kama mababa wa kiroho. Asikia inafahamu. Soma Biblia yako vizuri utaelewa. Mungu anapotembelea nchi, Mungu hatembei mwenyewe. Mungu anainua wapakwa mafuta wake. Angalia tangu wakati wa Ibrahim, Mungu anaanza kumuita Ibrahim. Anamwambia Ibrahim, anasema naam, toka kati ya nchi ya baba yako na mama yako uende mpaka nchi nitakao kuonyesha, nami nitakufanya kuwa baraka na taifa kubwa, na wengi watakao kuamini mimi nilio ndani yako nao watabarikiwa. Atakaye kulaani nitamlaani, atakaye kubariki nitambariki, nitakuwa pamoja na wewe, adui zako watakuwa adui zangu. Akamaliza agano. Mwanadamu anashangaa, Mungu anamtokea mtoto wa mganga wa kienyeji. Ibrahim baba yake alikuwa anaitwa Tera, ni mganga wa miungu anayetegemea miungu. Nataka nikwambia, hata kama baba zako wao waliabudu kitu kingine, umekuja kwenye uwanja huu, fanya maamuzi. Nataka nikwambie hivi, Mungu alimchagua Ibrahim, baba wa imani, kutoka kwa mzazi wake ambaye alikuwa ni mganga wa kienyeji. Na kutoka hapo, mwangalie huyu baba akawekwa kwenye nchi ya Wakanani, ya Wahivi, ya Wagirigashi na Wayebusi, akawa mkuu. Mungu hafanyi jambo lolote mpaka aje kwa Ibrahim. Wacha mapito yake na viwango vyake, na kuambia juu ya Mungu kumuita mtu alafu hafanyi jambo mpaka hakikishe milango. Na wengine hivi, lango la kuzimu haliwezi kupata nafasi mpaka huyu mtu aliyepakwa mafuta mpaka aharibiwe, afungwe, ndipo shetani atapata nafasi. Ibrahim hakufungwa. Wakanani, Wahivi, Wayebusi, Wagirigashi wote walikuwa waabudu miungu. Ndio maana nchi yao Mungu akasema hao hawanitaki, wanaabudu miungu mingine, na ondoa na kupa hilo taifa. Limetimia ulijatimia? Lakini sikiliza, hata wakati Mungu anashuka kwenda kuhukumu Gomora na Sodoma, alienda kwa nani? Alienda kwa nani? Alienda kwa Ibrahim. Kwa nini anaenda kwa Ibrahim? Ni baba wa kiroho wa hilo taifa. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Ni baba wa kiroho. Anasema sitafanya jambo lolote isipokuwa nimewaambia watumishi wangu manabii siri zangu. Baada ya hapo, ndio maana nikakwambia kama Arusha ilifungwa, na baada ya kufungwa nikakwambia tu wewe angalia, Wanaomiliki mali kwenye mkoa wa Arusha, kumiliki sio dhambi. Kila mtu yuko fahali kukaa taifa lolote, nchi yoyote kwa utaratibu. Mtanzania anaweza kukaa Songea, anaweza kukaa huko. Mimi nakueleza mambo ya kiroho. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Wewe angalia Arusha. Tazama wenyeji wa hapa waliozaliwa hapa tangu enzi za mababu zao na Arusha, wakina nani wanaomiliki mali? Ni wenyeji ama watu wakuja? Hata kama ni Watanzania wenzetu, si ndio? Kwa nini wao hawamiliki mali? Kwa nini wao wanasogezwa kama Wakanani, Wahivi, Wayebusi? Na kama imefika hivyo mpaka ikapandwa mauti, ikapitishwa na magonjwa, ikapitishwa kumwagwa damu, wako wapi wa baba wa kiroho wa wakati ule waliopewa mkoa, waliopewa taifa? Na kama walikuwepo, Mungu hakusema nao? Na kama Mungu alisema nao, tatizo liko wapi? Walikuwepo, sema walikuwepo. Si useme walikuwepo. Ili shetani akuweze, wale waliopewa dhamana ya taifa na mikoa, inatumwa faraka. Faraka ilipopata nafasi, umoja unaondoka. Biblia inasema Mungu, Yesu anasema mimi na Baba tu moja. Maana yake hakuna faraka. Kwa shetani alipoleta faraka kwa mababa wa kiroho, ufa ukatokea pa, adui akapata nafasi. Si kwamba hawatatumika kwa Mungu, wanatumika kabisa na Mungu yuko pamoja nao, lakini juu ya mamlaka ya kuzuia hatari hawakupakwa mafuta wengine, ilikuwa wao. Na Mungu ni wa utaratibu. Sema vizuri Sumbe, Mungu ni wa utaratibu. Alipompa mamlaka Adamu wa kwanza na mke wake, sikiliza, walipozungukwa na adui wakaharibiwa mamlaka. Angalia kama Mungu alimuinua haraka mtu mwingine. Na angalia nchi ilipitaje. Wanaozaliwa chini hapo, kwa sababu baba amekosea, wakawa wanakula kwa jasho, mauti kaingia. Ndio maana uzao huo ukaanza kuuana. Sema amina kama unanielewa. Unanielewa? Twende hatua nyingine. Nimesema kipawa. Yesu alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Akasema akawapa wanadamu. Kwa hiyo kumbe unaweza ukaibiwa vitu vyako na Mungu akavirudisha. Huu ni wakati wa kurudishiwa vitu vyako. Huu ni wakati wa kubadilishiwa historia yako. Wanasemaga Waafrika ni maskini. Sikiliza nikwambia my friend, ukisikia unaambiwa wewe ni maskini, kaa mbele za Mungu kama unaye Mungu aliyekuokoa. Kaa naye hapo, usirizike mpaka aje akufundishe kwa nini wewe ni maskini. Na ukitoka hapo, maana yake anaweza akakwambia alilotaka kukwambia, lakini kikubwa anarudisha kibali, kipawa, kipaji, alafu anakwambia ndakuwa pamoja na wewe. Alimwambia mtu mmoja maskini sana anaitwa Gideon. Gideon analalamika. Anasema hata mimi kwenye jamii yangu ndio kijana mdogo kabisa. Hata mbari yetu ni ndogo. Kwa hiyo Gideon, huoni tunapepeta ngano, tunaficha. Hawa jamaa wakija wanalisha mifugo yao, wanatupiga, wanatua. Mungu akamwangalia, akamwambia, kutoka sasa nenda na uwezo wako huu. Mwanadamu yule yule mwenye miguu miwili ambao saa mbili zilizopita alikuwa anaonewa, anamwambia nenda na uwezo wako huu. Alipoondoka akafikiri yuko mwenyewe, Mungu akarudisha vipawa, akarudisha uongozi, Mungu akamtangulia mbele na nyuma, historia yake ikabadilika, historia yote ikabadilika. Na mimi nataka nikwambie, utabadilika utake usitake.
Haleluya. Shetani akiiba vipawa analeta sumu mbaya sana. Ngoja nikwambie, maana nimeongea kitu. Nilikwambia tusome kitabu gani? Methali. Tusome Methali, watu wa Mungu. Nataka uangalie neno tena. Bwana nisaidie. Methali sura ya 17 na mstari wa 8. Methali 17 mstari wa 8. Nasema hivi: kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Biblia yako nayo imeandikwa hivyo? Ndugu yangu, naomba hivi uwe hapa. Biblia yako nayo imeandikwa hivyo? Kama huna Biblia, mwambie jirani usiwe mchoyo, sukumia hapa na mimi niangalie. Mwambie tupendane. Mungu ni upendo. Sema kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Sasa geuza. Hakuna kipawa ndani ya mtu, na wewe mtu kila ugeukapo utafanyaje? Unafanikiwa ufanikiwi? Kwa hiyo wao wanachodili maajenti na waganga na wachawi ni kwenye ulimwengu wa roho. Wanapewa roho maalum kama wewe ulivyopewa roho ya Mtakatifu. Umepewa Roho Mtakatifu, unajazwa na Mungu mwenyewe, Roho Mtakatifu. Lengo lake ni macho ya Mungu ndani ya mtu, ni ufahamu wa Mungu ndani ya mtu, kibali cha Mungu ndani ya mtu, nguvu ya Mungu ndani ya mtu. Na wao wanapewa roho zile za kuzimu. Wanapopewa wao kazi yao, kumbuka shetani sifa yake anasema kazi yake ni kuiba, kuchinja na kufanyaje? Na kuharibu. Kwa hiyo yeye akipita hospitali unaangaziwa, anaambia mtoto hii kanaozaliwa ng'aa, aka nyota yake inang'aa. Ukishika hii unakuwa tajiri. Mama amejifungua tu pap. Sisi huku nasema unaenda na Mbezi. Wanasema huyu mama amezaa mtoto mwenye nyota nzuri. Mbezi, Mbezi, Mbezi. Sio kila mtu anaenda Mbezi ana nia nzuri. Mwingine amenenea hilo chakula cha Mbezi. Mzazi anaenda kula chakula cha Mbezi, mnaenda Mbezi. Baada ya kula chakula cha Mbezi, mama anatoka ameharibikiwa, ametoka ndoa imeleta shida, ama ametoka litoto linakuwa likaidi, linatukana wazazi. Baada ya muda linakuwa litoto la ajabu, limepigwa na hiyo zongo, limepitwa na hiyo chakula cha Mbezi. Mtoto anatoka hapo, mtoto asikii cha masomo, akienda shule yeye ni kuchukua hela kuingia mtaani, anakula bangi, anakula madawa ya kulevya, anakuwa chokora. Na akirudi kwa wazazi, mzazi akimwambia, kaambia wewe niache bwana wewe. Anaongea na mzazi wake kama vile chali mwenzake. Wajonaga watoto wetu wengine wanatukana wazazi. Mzazi kwanza, hiyo inakuwa laana juu ya mzazi. Mtoto anakuwa na laana ya mzazi. Lakini sosi yake unaweza kumlaumu ule mtoto. Nataka niwaambie msiwalaumu wale watoto, hata kama anaitwa nani, wanaitwa majina gani? Hata kama wanaitwa majina ya ulevi, ya madawa ya kulevya, mabangi. Sikiliza, mzazi wewe ulioko, unapoendelea kumlaumu na kumnenea maneno magumu, unaendelea kufunga kile kifungo. Kumbuka anga la Arusha lishafungwa, wamepitisha vitu vyao. Jana nikakwambia likatoka na tangazo, asikia na fahamu. Nini cha kufanya? Wamama wacha Mungu, kaa mbele za Mungu kila mwezi hata siku tatu kwa masaa 12. Mlilie Mungu juu ya uzao wako, mlilie Mungu juu ya watoto wako. Usilaumu. Watu wengi wamewapeleka kwa wanadamu na wanadamu hawajawasaidia. Yuko Mungu anayesaidia wanadamu. Wewe, Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni yeye maadamu yu karibu. Watumishi wanataswa kutuongoza namna ya kumkaribia Mungu.
Ndipo taifa litakaa sawa. Watoto wakikaa sawa, maboma yakikaa sawa, taifa linakaa sawa. Ni sawa si sawa? Tutapigana hiyo vita. Wale ambao nawajua wameshakuwa machokora, wamekuwa vitu vya ajabu, utaona watabadilika wenyewe. Utakuwa unasema inawezekanaje? Anga limefunguliwa, mwenye anga ambaye ni Mungu analiatamia anga. Kila anayeleta fujo anamfyekelea mbali. Na ole wao wale waliokuwa wameloga watoto wa watu, ndio zamu yao. Wale wanapofunguliwa na wao wanapigwa, wao wanafunguliwa, wao wanafilisiwa, wale wanafunguliwa, wao wanakufa. Kuna watu wamenyang'anywa haki zao za ulimwengu wa roho. Umesikia kitu nimesema? Haki inaachiliwa na Mungu. Ndio maana kanisa wanaelewa na watumishi. Kabla alijatokea na wapasheni habari zake. Muulize mtumishi yoyote ambaye anaitwa na Mungu, kabla hajasikilizwa na mtu, anasikizishwa sauti na Mungu. Anaitwa, anajitambua kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa damu na nyama watu wanamkataa, hawamjui wala hawamthamini. Lakini yeye anajua nimeitwa, nimepakwa mafuta. Anaanza step 1, step 2, step 3, anaendelea. Mwisho wanasema fulani, mtu huyu ana kitu ambacho kwa kweli Mungu amemwekea. Kwa nini? Inaanzaka kwenye ulimwengu wa roho. Vivyo hivyo haki za mtu kubarikiwa utaziona kwenye ulimwengu wa roho. Ahadi za Mungu kusema na mtumishi wake na watakatifu, anasema kwenye ulimwengu wa roho, ndipo anaanza kutengeneza njia zinakuja kutokea kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Ni sawa si sawa? Ndio maana hata haki yako ikinyang'anywa na maadui, inanyang'anywa kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana unaachiliwa fujo. Hakuna utulivu kwenye anga lako la ulimwengu wa roho bwana. Kusali unasali, lakini anga lako limevurugwa. Nakwambia nenda sali hata mara 20, kama anga lako limefungwa, linahitaji mtu wa kukufungua aliyepakwa mafuta. Na mimi nataka nikwambie hivi, kuna watu ambao wanateseka kwenye nyumba za ibada na wameshikwa bila wao kujua, na wana vifungo sugu, hata wakiambiwa wameachiliwa chachu mbaya. Nataka nikwambie saa ya Mungu imefika. Wale waliowashikilia watawaachilia. Kwa nini Sumbe? Kwa sababu wewe sio mali ya mtu, ni mali ya Mungu aliye hai. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Na kwa sababu hiyo nataka niseme juu ya, maana muda wangu naenda, acha niseme mambo machache. Kuna watumishi wa Mungu walioitwa na Mungu. Wako wachungaji wa kweli walioitwa na Mungu, na wao wanajitambua wameitwa na Mungu. Na usiku na mchana mmekuwa mkimlilia Mungu, Mungu ajifunue, uone matokeo ya kile alichokuitia. Lakini unaona hakuna matokeo, unaona kimya. Mungu anaambia waulize, waulize ni kwa sababu gani? Popote unapoona kanisa lipo, yuko mti wa mafuta wa Mungu. Ama anaendelea kama mwanzo, ama amestaki njiani. Na kama amestaki njiani, tatizo liko wapi? Kuna mambo kadhaa. Ama anahubiri kweli ile aliyepewa na Mungu, ama ameiacha, ameiweka pembeni, anabaki kupendeza watu. Kama unapendeza watu, itakugharimu. Mungu atanyamaza kimya. Maana watu wengine hawataki kuisema kweli, ataona watakimbia, washirika wataenda, na wakienda sasa itakuwaje hapa? Hivi sisi hatuko kwa ajili ya washirika, uko kwa ajili ya Mungu anayekupa washirika. Lakini shida iko wapi? Maana wanaomba Mungu, anaambia wanamtafuta Mungu usiku na mchana, lakini hawavuki. Kanaambia waulize kwa sababu gani? Pasipo kujua hao watumishi Wamewakaribisha maagenti kwenye nyumba zao pasipo kujua. Na wengine wanakuwa kama watu wa karibu. Wanapokuwa kwenye nyumba zenu, wao hawajapakwa mafuta kama wewe. Mungu anakulinda wewe mtumishi pamoja na mke wako. Ama wewe ulioitwa kama mtumishi wa kike, atakulinda na mume wako, atakulinda pamoja na watoto wako. Mwingine anapoingilia nyumba ya mtumishi, wengine wanawaandalia kila kitu kwenye nyumba ya watumishi. Watumishi wanakula. Yeye hajapakwa mafuta kama wewe. Mwisho wake nini inatokea? Ulimwengu wa roho wa ajabu sana. Utapitia yule mtu, hata kama sio mchawi, utapitia yule mtu anaandalia mpakwa mafuta chakula. Ukishakula unakula vitu vya kufisha. Baada ya muda ujumbe unaisha. Baada ya muda maono hakuna. Na unajiuliza, mbona natembea kwenye utakatifu nini? Shetani kipindi hichi anatumia sana vyakula kuua huduma. Na watumishi hawajui. Wamewakaribisha maajenti pasipo kujua kwenye miji yao. Na wengine wanaratibu mpaka nyumba za wachungaji ziwe hivi, ziwe hivi, wanawaandalia kila kitu, na mchungaji anaona ni heshima. Wamefunga mpaka uzao wa watumishi wa Mungu. Ndio maana baada ya muda unaona, angalia, fanya research, uzao wa watumishi wa Mungu wengi wameibishwa. Kwa nini naona waombea watoto usiku na mchana? Watu wasikae kwenye miji yenu kama wamepakwa mafuta. Soma Agano la Kale lote, waliopakwa mafuta na kutengwa na Mungu walipelekwa kwenye hekalu wakakaa huko. Agano Jipya, kama una nyumba yako unatakiwa unakuwa unajitenga muda mwingi. Mke wako akuandalie chakula, watoto wako waliowazaa wakuandalie chakula, maana wameunganishwa pamoja nao. Maajenti hawawezi kuwakaribia kwa sababu wanalindwa na nguvu za Mungu kupitia huduma ya baba yao. Ni maneno magumu, lakini wacha nikwambie, kwa sababu anga la Arusha linafunguliwa na mtaona vita vinapiganwa wazi wazi vya ulimwengu wa roho, na lengo lake linatafutwa nini? Wanatafuta kuua huduma. Maana huduma ikiwa ndani yako ina macho ya kuona. Huduma ikiwa ndani yako ina harufu ya kusikia dhambi. Huduma ikiwa ndani yako ina hukumu ndani, jambo inakupasha habari kabla halijatokea. Kwa hiyo wanatafuta kwa siri, lengo waue huduma taratibu, na mwisho ule mji unakuja kuwa mahame. Na kama ni kanisa, huduma ikisha uawa ya pasta wao, utaanza kuona mauti inavyoingia kanisani. Mauti ya kiroho, vipawa waliokuwa nayo vinakufa. Baada hapo mtazika mtu mmoja baada ya mwingine. Unaona matukio ya kulipuka tu ndani ya kanisa. Pu, pu, pu. Tampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Anampigaje? Maajenti wanajipenyeza kwenye nyumba za watumishi wa Mungu. Na wale ambao wako karibu na watumishi wa Mungu wamekosa ufahamu wa namna kuwalinda hao watumishi wa Mungu. Sijui kama kuna mtu ananisikiliza. Maana baada ya huduma kufa, utaona mchungaji naye anapambana na mauti kila siku. Na anamuuliza Mungu, hapati jibu. Wewe angalia, watu wengi wanapikiwa chakula kwenye majumba yao. Wamedhoofishwa, wamelishwa vyakula vya kufisha. Matokeo yake ni nini? Hawaoni tena. Hawaoni tena, hawana maono tena kama mwanzo. Bwana akaniambia watu wa namna hiyo wajitakase, wamlilie Mungu. Wajitakase, wamlilie Mungu. Ndipo Mungu atafanya njia ya kurudisha tena yale maono.
ili akutumie kama mwanzo. Kama una mke wako, andaa chakula cha mume wako. Kama we ni mtumishi wa kike, tafuta mtu sahihi ambaye Mungu atakuhakikisha na kuandalia chakula chako. Chakula kimeua watu wengi. Shetani anatumia chakula maagent. Usiyemdhani ndio atakaye kuja kukumaliza. Na anakumaliza ni sio unakufa kimwili, unakufa maono yako. Kisha kufa maono yako, nani anakutaka rafiki? Ukishakufa watumishi wa Mungu, nani anakutaka? Wachungaji wako wengi dunia hii, nani anakutaka? Washirika hawa ni wazuri ikiwa wameshikwa na Mungu. Mungu akiondoka kwako, aibu na watoto wako. Hutaamini, hata ndugu zako watakuacha. Kwa hiyo ukipata nafasi, Mungu akakusaidia, huduma yako haiwezi kuchange, bali itakwenda viwango vingine. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema kipawa ni kitu cha thamani machoni pake aliye nacho. Kila kigeukapo kufanyaje? Hufanikiwa. Huwezi kumtumikia Mungu bila kipawa chake alichokupa. Sahau. Kipawa ndicho ambacho Mungu anakifuatilia akikupa. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale watu waliokamataga Kiswahili kirahisi wanaita nyota. Na jana nikakufafanulia, wengine wanakataa nyota. Si usome Biblia alafu waulize kwa mganga, wao ndio wanaongeaga nyota. Kuna kitabu cha mganga kiko Biblia hapa ndio inasema nyota. Jemedari mkuu anaitwa Yesu Kristo. Yeye alipozaliwa mamajusi waliona nini? Waliona nyota ya mashariki. Na pia neno nyota kibibilia katika kitabu cha Ufunuo, nyota ni malaika. Mungu akitaka kusema kwa jinsi ya kiroho atakusemesha. Unaweza ukaona nyota 4 5, alafu akwambia hawa ni malaika wangu. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo nataka niseme mambo mawili, lakini niseme kwanza ushuhuda huu. Nilikwambia wamama, kila mwisho wa mwezi kama unamcha Mungu mahali popote ulipo, hakikisha kila mwezi funga siku 3 kuombea kizazi chako, kuombea uchumi wako. Kizazi maanake familia yako, si ndio? Kwa masaa 12. Usijionee huruma kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu. Watu wengi wanajionea huruma. Huu mwili unatakiwa tu unautisha, unakubali. Na unasoma Ezra 8:21. Maombi ya kuombea familia, ya kuombea uchumi wako. Ndio maana utakuta watu wengi wacha Mungu wakifanya hivyo, Mungu akaniambia wakifanya namna hiyo taifa litakaa salama. Maana shetani sasa hivi anazunguka kwa rika dogo ili aliharibu hilo rika. Akishaliharibu anajua miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo taifa litayumba, halitakuwa na wasomi. Maana kama wamefungwa ufahamu, wameharibiwa, hawana kazi, hawana maisha yao ndio kunywa pombe, walevi, wagomvi. Miaka 10 ijayo hata wao walevi hawatazaa. Miaka 10 ijayo wasomi watabaki wachache, na nini, taifa litayumba. Ndio maana hata anga la Arusha halijashikwa jana wala juzi, limeshikwa miaka mingi. Mbegu yake ilikuwa inatokea kidogo kidogo, leo unaanza kuona inatokea waziwazi. Na unaweza ukaiona hiyo mbegu imeenea mpaka kwenye huduma mbalimbali. Leo kila mtu anasema analinda mtu wa kanisa lake. Nisameheni tu. Kila mtu ukisikia hata yuko uwanjani hapa, akina Sumbe hao ni mafilmason, usiende. Hata Mungu hajasema naye, anaambukiza chachu tu. Unapanda mbegu. Kila mtu akisimama akiwasikia mtumishi fulani akuja asema hizo ni roho zingine, msipime hizo roho. We panda tu my friend, we panda tu. Saa inafika. Watakuacha solemba. Zamani walikuwa wanasema hivyo.
Wanaotoka ni wale wenye matatizo yamefika hapa. Ndio mtu asema, kama ni mbaya wacha nikajione. Akienda huko akakutana na Mungu wa kweli, unakuta watu wanakimbia. Na mwisho wewe uliyeambukiza huo ukoma kwenye mioyo ya watu utakuwa mgeni wa nani? Ngoja nikupe kisa hichi uone utendaji wa shetani, vinginevyo huwezi kuona. Uone kwa namna hii. Miaka michache iliyopita nilialikwa Uganda. Kulikuwa na kongamano kubwa katika mji mmoja unaitwa Tororo. Wale wanaotokea Uganda wanaelewa mji wa Tororo. Nilipofika Tororo nikapokelewa. Kipindi hicho ilikuwa mimi ni kiongozi mkuu msaidizi wa kitaifa wa kanisa letu. Kwa hiyo nikaomba kibali kwa mkuu wangu kipindi hicho, akanikubali, maana nilialikwa kwa barua kabisa, kanitumia barua pepe. Kwa hiyo wakaniambia njoo na afya yako ya kuja na kurudi. Alafu siku ya kwanza ya mkutano, we Bishop Sumbe ndio utafungua mkutano, kwa maana utahubiri kile ambacho Mungu amekupa. Baada ya mwenyeji kufungua ile kongamano, alafu mimi napewa kipindi cha kwanza kwa sababu nimetoka taifa lingine. Kwa hiyo nikaombewa na watumishi wa Mungu, wakanitakia kila laheri. Nikapanda mabasi nikaelekea. Kafika Kenya, Nairobi. Nairobi ilikuwa tunaondokaga usiku saa 3, magari yanaanza kuondoka. Na mimi nikapanda gari huyo mpaka mpakani. Mpakani hapo nikapanda gari mpaka Tororo. Nikafika usiku, mvua zinanyesha. Kesho yake nikafikishwa. Nilipofikishwa nikapumzika mahali, wakasema wageni wamejaa sana. Sasa Pastor Sumbe, tunashukuru Mungu amekufikisha salama, lakini tutakulaza hapa, usijisikie vibaya, maana we ni mtumishi wa Bwana. Wakanipeleka kwenye jiko la mkaa la store ya mkaa. Wakasema watumishi wamejaa, kwa na hosteli fulani wamejaa. Kwa hiyo ya Sumbe ndio hamna chance. Kwa hiyo mimi nikapelekwa kwenye store, nikaangalia pembeni kuna mkaa. Kwa hiyo ukiingia unasikia harufu ya mkaa. Jamani, Mungu yupo. Usimwache huyo Mungu ambaye amelalaga hata na Sumbe kwenye store ya mkaa. Unajua mimi sinaga maneno mengi. Naambia hamna shida, hamna shida, hamna shida. Kabisa ni store. Lakini wameweka godoro zuri. Weka godoro zuri, hakuna kitanda. Kwa nikachukua kabegi kangu nikaweka pembeni. Nikakuta kuna shuka la zamani zamani hapo limetupiwa, nikafunika mkaa kidogo. Kazi ya kila mtu itapimwa. Ningepimwa na mlevi, ungesema haya mashetani tu. Unapimwa na watumishi wa Mungu, na Mungu anawashika namna hiyo. Ungekuwa wewe unasemaje? Alafu nina fare yangu ya kuja na kurudi. Nikamwambia Mungu, ninashukuru umeniweka hapa. Lakini chakula wakanipa chakula kizuri, nikala, kanywa. Ila kweli watu walikuwa wengi, wametoka kila kona Uganda. Kesho yake nasimama, mwenyeji akafungua kongamano. Baadaye badala mimi kukaribishwa, sasa nimejiandaa usiku kucha, nimeomba. Karibu na asubuhi Mungu akasema na mimi nitafundisha juu ya nini. Kwa hiyo nikaamka nikachukua notisi zangu, kile Mungu alisema na mimi nikaandika. Asubuhi hiyo najiandaa, nimekaa kama mtumishi, nisimame nilete ujumbe. Nikaambiwa, sasa Bishop Sumbe, sasa hivi kuna dokta ambaye anatoka Kampala. Kwa hiyo huyo ni mtu wa maana sana na hapatikani kirahisi. Kwa hiyo please, wewe omba, mkaribishe kwa heshima. Wewe tutakupa kipindi cha pili. Kaambia hakuna shida. Kwani anakuja kumhubiri Sumbe, si anahubiri neno la Mungu. Nikamshukuru Mungu, nikamkaribisha yule dokta. Akasimama.
Introduction aliyoifanya ni karibu robo saa. Amesoma Makerere, amekaa Uswisi, amefundisha vyuo vya wapi, mpaka aje ashushe neno. Nikasema hii naye ni neema ya Mungu. Akafundisha mtumishi wa Mungu, akamaliza. Ile kumaliza pray and worship, wakasimama watu wakaimba, mkutano ulikuwa ni mkubwa sana. Najiandaa nipewe nafasi ya pili, nikaona anakuja mtu, Pastor Sumbe, nikamwambia niko hapa. Sasa yuko mtumishi mmoja akanitajia taifa lingine. Naye tumempokea asubuhi, amekuja na ndege. Kaambia sawa bwana, mimi nimekuja tu na yeye kuungaunga ndugu yangu. Sasa hapo naambia amekuja na ndege, na mimi ndio nimepambana usiku kucha. Kwani kuna shida gani? Kaambia sasa walikuwa wanasema, sasa wewe mkaribishe tu badala. Nikamwambia oh. Sasa wewe utakuja kumaliza ile kipindi cha jioni. Nikamwambia usijali mtumishi wa Mungu. Nikasimama tena nikaomba, na yeye akisimama asema jamani sasa karibuni karibu, akakaribishwa. Huyo naye kutoka taifa lingine. Akaleta ujumbe wa Mungu kabisa na akafundisha vizuri, na mimi nikabarikiwa. Nikasema labda ndio maana Mungu alitaka namna hiyo. Kambariki Mungu. Jioni nimejiandaa, Bishop Sumbe. Nikamwambia si useme unachotaka kusema ndugu yangu. Akaniambia sasa mtumishi wa Bwana, ratiba imejazana kweli. Sasa nitakiwa aseme askofu wetu wa hapa Tororo. Nikamwambia yuko hapa eh. Akaniambia si huyo hapa. Nikamwambia oh, sasa omba. Mimi ni kuomba tu na kukaribisha. Nikasema Mungu, wewe ndio umeniandalia madhabahu ya namna hii. Hii ni utukufu wa Bwana. Kwani Sumbe ana shida, mbingu ni ya kwangu. Nikamuita akasimama. Mkutano ni mkubwa, akafundisha. Nikasema basi malizia basi na mimi nije kupewa. Atamaliza kwani? Mpaka jua limeenda. Anaambia sasa Sumbe, hii kesho ujipange kesho. Maana huu muda umeisha. Nikamwambia na mimi ninaona hivyo kabisa. Akamshukuru Mungu, mkutano ukabarikiwa, watu wakaondoka kwenda kulala. Watu walikuwa wengi. Kesho yake nimejipanga. Sasa nimejisahau, sikuvaa suti. Sijui aliniona nimevaa kashati ya mikono mfupi, akasema jamaa mbona anapelea pelea uaskofu? Sasa na mimi sijui kwa nini nilikuwa na suti. Hapo ndio sielewi kwa nini nilikuwa sivae suti nifanane na wengine. Sasa siku ya kwanza nafika tu nimejiandaa. Wenyeji wangu hao wanaoandaa wakaja. Ibada imekaa vizuri tena watu wameongezeka kuliko. Kasema Mungu wangu nitie nguvu hapa. Nimeomba usiku na Mungu ananiambia nimeshakupa ujumbe. Nikamwambia usi ulikuwa wa jana sasa hujafanya. Akasema huo huo. Kwenda ratiba imebadilika tena. Kipindi cha pili naambiwa mshukuru Mungu maana nabii mmoja amekuja. Nikamwambia tusaidiane na wewe mshukuru Mungu kwa kweli. Saa hiyo moyo wangu ni kama umechoka. Ndugu zangu, vipimo vingine ni vigumu sana. Sasa mimi ni wa kuwashukuru, ni kuombea wasimame. Wanaombea naahirishiwa mimi, naahirishiwa mimi. Nani asiyechukiaga? Na ilikuwa sijakombolewa vizuri. Wewe acha bwana. Maaskofu hawasemagi shuhuda kama wa kwangu. Mimi nimepewa kwa neema kusema madhaifu yangu ili Mungu anisaidie. Hiyo nilikataa. Nikamwambia na wewe omba bwana. Naomba nisaidie, omba bwana. Kwa sababu tuko wengi hapa. Akasema oh, kwa ridhaa yako sawa. Nikamwambia ungejua umeniumiza moyo wewe. Moyoni nasema Mungu, hawa wananiumiza moyo. Kumbe Mungu anatafuta huo moyo. Ndugu zangu, Mungu anatafuta huo moyo. Mwisho Watumishi akawafundisha vizuri kwa baraka tu, akaombea watu baraka tu. Haya, baada ya lunch, kipindi cha mwisho niliambiwa mimi sikukipewa tena. Nikasema hapa sasa nafikiri niende tu nikalale kwenye store yangu. Kwanza wenzangu shetani akaja, naambia wenzako wanalala kwenye hosteli, wanapelekwa wengine kwenye lodge, wengine kwenye hoteli, wewe ndio kiraka cha mwisho. Ndio maana unakuja kulala hapa. Kwani huna nyumba huko Arusha? Si urudi. Na mimi nikasema kesho asubuhi naondoka. Tena siagi. Tawapigia simu nikisha kwenda, nimefika Bungoma Kenya, nawapigia simu ili wajue na mimi sio mfupi. Usiku Mungu akanitokea. Akaniambia nataka kwenda wapi? Nikamwambia si wananisumbua. Tunashindana naye kwenye ulimwengu wa ndoto. Ananiambia unataka kwenda wapi? Nikamwambia wamenichosha. Wewe uliniruhusu, nilikuomba nije na ukaniruhusu. Sasa napigwa pigwa dana na wewe ndio umenipa ujumbe. Ungekuwa hujanipa ujumbe sawa. Sasa nani wa kucheza? Alafu nalala hapa store. Yesu akaniambia hata mimi sikuwa na nyumba ya kulala. Nilipokuwa katika mwili sikuwa hata na nyumba ya kulala. Si afadhali wewe umewekwa hapa? Kwani usijinyenyekee tu? Nikatoka hapo kwenye ulimwengu wa maono hayo, nikamwambia Mungu nisamee. Nilikuwa nimeamua. Umeniwahi. Umeniwahi. Nikatubu hapo, nikamwambia Mungu tengeneza basi moyo wangu ulioumia hivi. Mungu sijui anafanyaje, baadaye moyo wangu ukafurahi. Asubuhi nimeamka tena. Sivai suti. Sijui kwa nilikuwa sivai suti. Nilikuwa nazo tatu suti. Na zimekaa vizuri, nilikuwa nanunuliaga pale Gikomba Nairobi. Huku zilikuwa nauzwa sijui laki ngapi. Huko Gikomba unaenda kununua kwa shilingi kama 50,000 ya Tanzania. Nilikuwa tunaendaga huko, tuna akili eti. Napata huko. Kama unaenda Gikomba unaenda Eastleigh. Nilijua Eastleigh Bishop kwa sababu ya kwenda kununua suti. Sasa siku ya tatu nayo imeenda hivyo kwa kufupisha muda. Lakini ikawa nacheka na furahi, cheka na furahi. Mpaka watu wakasema hivi, mbona yule bishop wa Kenya, wa Tanzania, mbona hapewi nafasi? Nikasema achana na watu bwana, si niko na maaskofu hapa. Kufika jioni kipindi cha mwisho, wakasema sasa tumpatie mtumishi wa Mungu Sumbe. Nikasimama. Sijawaambia nimeoa, sijawaambia nakaa wapi. Niliwaambia fungua Jeremiah chapter 5 verse 10 na kuendelea. Wakafungua. Nilihubiri ndani ya dakika 5, nisikilize tu. Na Mungu sijui alifanyaje. Ndani ya dakika 5 wingu likabadilika. Lilipobadilika nikaona mapepo yanaruka na watu waliokuwa wanaachia magongo wanaachia. Nikakaa nikasema ala, kumbe ni saa imefika. Watumishi wakasimama. Hata mimi nashangaa Mungu anafanya. Alafu nikasikia Mungu akaniambia stop. Nikanyamaza. Mungu akaanza operation. Unajua wenye majini na mapepo wakakimbia, na wanakimbia wanawapiga wachungaji. Wakaniambia, nikamwambia Mungu nifanyeje sasa? Nifanyeje sasa? Akaniambia sikuwa na njia nyingine ya kukudhihirisha kiwango nilichokuitia ili heshima yangu iwepo katikati yetu. Ndio maana nataka nikwambie wenye vitu wanapigagwa vita. Unanielewa kitu nasema? Nikakaa, mapepo yakaruka kila, nimeacha kuomba lakini yanaruka kila kona. Mwisho nikawaambia jamani, watumishi wa Mungu, angalieni watu mnaoona wanafaa, wasaidiane hii huduma. Kila mahali kumewaka moto. Alafu wanapiga maaskofu, wanapiga watu, wanasemaje? Wanasema kwa nini mmemwachia huyu mtu? Tumemzuia siku zote asisimame hapa. Kwa nini mmeruhusu asimame? Anaharibu vitu vyetu, anaharibu na anga letu. Nikasema yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akanisaidia. Nikiwafuata mapepo yanakimbia, yanaondoka. Yakimshika askofu wangu na wale madokta wengi. Hey. Wanataka kuraruliwa nguo zao, wananikimbilia. Nikamwambia we, acha cha mtumishi wa Mungu. Anaanguka mtu anafunguliwa. Wanaangalia sasa Sumbe ana nini zaidi, wakawa wananifuata nyuma yangu. Ambia ndio, mtambue na mimi ni mtumishi wa Bwana. Sema amina. Mungu huwainua maskini kutoka jaani, maskini wa huduma kutoka jaani, maskini wa kifamilia kutoka jaani, anawakatisha na wakuu. Nakwambia hata kama ulikuwa huna jina, umekutana na Sumbe aliyetolewa kutoka mavumbini, unaenda kupewa jina. Jina la Yesu Kristo litadhihirika juu ya familia yako. Sema amina. Sikiliza, nilipata vitu hujawahi kuona. Mungu akajitukuza. Ilikuwa ni kongamano la siku 5. Siku inayofuata ya 4 na ya 5, watumishi wote wakasema Sumbe aendelee. Sumbe aendelee. Na nikuchekeshe jambo la mwisho. Siku hiyo nikachukuliwa na gari mwaya. Na wakati ilikuwa naendaga na maashas. Walikuwa wananisindikiza, ambia nenda na hawa maashas, nenda na hawa wahudumu. Siku hiyo naona Bishop Sumbe, wait please, wait here. Nikaambia naachwa na maashas. Nasema no, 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 wait, wait, wait please. Wait, man of God. Naitwa man of God. Unanielewa kitu nasema? Sijui kama unaelewa kitu nasema. Kama haijapita aibu, haiji heshima. Na ili upite kwenye aibu inahitaji unyenyekevu, ndipo baadaye uinuliwe, heshima iweze kutokea. Sema amina kama umeelewa. Nikangoja wakaleta gari zuri, wakaniambia kaa mbele. Nikamwambia nitakaa hapa nyuma. Akasema hapana, kaa hapa mbele. Nikaweka kishoka kidogo. Nikasema hata ukinipeleka kwenye store yangu naenda kukaa na Yesu, hakuna shida. Kwani wananipeleka store? Pitiliza moja kwa moja hotelini. Napelekwa hoteli ya ghorofa. Nasema unapelekwa kiwango cha juu wewe. Unapelekwa kiwango cha juu wewe. Woo! Sema amina kama unanielewa. Hata kama una kansa jioni ya leo, hata kama una kifua kikuu, hata kama ndugu zako wamenenewa mauti wako hospitali, chini ya sauti hii leo ni siku yako mpya ya kuinuliwa kutoka chini kwenda juu. Uzuri wa Mungu si wa mtu mmoja, ila wa kila mtu amwendeaye. Kama unanielewa sema amina. Wewe sema amina tu. Nisaidie kumshangilia Yesu aliyefufuka huyu. Ndio maana utaelewa nilivyoanza kukuambia. Waganga wakaja wakafunga hapa, wakasema Sumbe, Sumbe huyu hataingia hapa. Hata ili anga tulimfunga. Nilizuiliwa Arusha miaka mingi, miaka mingi nazuiliwa Arusha. Kwa nini unazuiliwa? Ni kwa sababu nitasikika. Nakwambia hakuna mtu anaweza kuzuia huduma ya mtu. Hakuna. Na watumishi wengi baada ya kuona Mungu amenipa neema, badala kuniombea wakaanza kuniombea mabaya. Kuna baadhi ya watu, sio wote, kuna baadhi ya watumishi feki walipoona nyota yangu na kibali ambacho Mungu amenipa, wakakaa makundi makundi, wakafunga na kuomba, wasema tunaifuta huduma ya Sumbe. Sikiliza, unaweza ukamfuta Yesu ndani ya mtu, unaweza ukamfuta shetani ndani ya mtu, lakini sio Yesu ndani ya mtu. Sema amina kama unanielewa. Wakawaambia na watu wao kwamba hawatakwenda, na wakawaambia huko huko kwenye makanisa, msiende kwa Sumbe, msiende na kwa mtumishi fulani, hawa wana roho hii, wana roho hii. Nikasema hivi, sasa Sumbe amepewa kibali. Kama hiyo roho imeshindwa kuifunga kwenye maombi mliofunga, sasa iko hapa. Mmeshindwa, itawafunga nyie wenyewe mpaka mrudi kwa Yesu Kristo kutubu. Sema amina. Mungu naye alii mboga jikoni. Watu wakapatwa na matatizo. Unazuiliwa na mtu alafu hana mamlaka ya kukufungua. Soma Waebrania 1:9. Waebrania 1:9. So some haraka. Soma haraka, nataka niombe. Nataka niombe. Nataka niombe. Waebrania. Sema Waebrania sura ya kwanza mstari wa 9. Wacha nisome. Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Mwambie mwenzako kuna viwango. Wote mnaweza kawa watumishi, lakini viwango vitofauti. Wote mnajua kwamba madaktari wetu wanaotutibu miili yetu ya damu na nyama, wote wanaitwa in general ni madaktari. Lakini angalia, kuna daktari wa kiwango cha chini, mwingine wa wilaya, wengine wa mkoa, wengine wa rufaa, lakini ni madakta. Wengine wanaitwa madokta bingwa. Yuko Yesu ambaye ni dokta bingwa anayeinua watu viwango. Sema amina. Na vile viwango wanapoinuliwa ni kwa ajili ya watu kufunguliwa, kwa ajili ya maanga kuwekwa sawa. Hata kama wataki, watajua Mungu anainua mababa kwa taifa hili kwa ajili nchi kae sawa, maanga yakae sawa, mwili wa Kristo kae sawa. Nilipigwa danadana, kumbe ni shetani. Wewe unataka kuwalaumu watumishi, kumbe ni shetani. Mwisho mashetani anasema sisi ndio tulimzuia Sumbe kutoka Tanzania. Tulimzuia. Kwa nini mnamzuia? Maana ataharibu vitu vyetu. Atafanyaje? Ataharibu. Na kwa sababu ataharibu, ndio maana tulimzuia kupitia watumishi wasijisikie kumpa kibali. Oh. Nikaambia Mungu siku moja naomba nikiwa Ngaramtoni, Mungu anambia angalia watumishi wangu wamekaa kwa sababu, nikaambia kwa nini? Asema wivu. Wanaomba. Sikiliza, leo kitaeleweka. I tell you master, saa imefika. Uko tayari kunisikiliza? Hii ni ishara ya kwamba anga limefunguliwa na hakuna yeyote atakaye kufunga. Kama wamechezeaga wana wa Mungu, leo ndio mwisho, hawawezi kukuchezea tena. Na kama una vifungo vigumu, hata kama ndugu zako wana kifungo kigumu, mwambie Sumbe yupo ambaye Mungu amempaka mafuta. Twende waya. Mwambie mwenzako twende waya, watake wasitake, Yesu atatawala Bwana. Wewe jaribu kufikiri watu wameokoka hapa jana, kila wakati naongoza sala ya toba na waambia nenda kanisa la kiroho, kumbe wengine wananipiga vita, wananichukia. Sikiliza, nimejifunza. Ukiokoka kama unajua mimi ni wa Mungu, na kama hujui funga na kuomba, muulize Mungu, mtu huyu umemuitia kitu gani? Mimi nimetokewagwa na moto. Na kama unajua Mungu yuko pamoja, safiri, nenda waya, njoo tumtumikia Mungu pamoja. Mungu amenisaidia. Sema amina kama unataka. Haleluya. Haleluya Bwana. Maana wengine watajifunza mbele ya njia. Walikaa kinyume, kumbe saa hiyo mimi natengenezwa. Nikatengenezwa na mbingu. Na mimi nikakubali kutengenezwa. Nikawa mnyenyekevu. Kila mtu anatupa udongo, kila mtu anapiga jiwe. Mimi nikanyamaza kimya. Moyo wangu ulipotaka kuumia, nilienda kulala siku mbili. Saa nyingine namwambia mke wangu nimeingia kwenye chumba mpaka nifungue mlango. Nisipofungua nisikuone nigongee mlango. Sinifungulie mlango. Heri ukutane na shetani kuliko kukutana na watumishi feki.
Walifunga njia yangu, asema hawezi kupita. Na nikaambia kama Yesu hawezi kupita, basi. Makanisa ya kiroho yameshushwa, yanaonekana hayana thamani, wakati wana Mungu aliye wa thamani. Haiwezekani. Watu wamefungwa nyota zao, wengine wanatajirika, halafu kanisa la kiroho limekaa kimya. Akitokezea mtu badala hata kumtia moyo, wanampiga mawe, wanasema anaringa, wanasema tutaona atakapofika. Na mtaona atakapofika kweli, maana yuso kabankarabashaka. Sema amina watu wa Arusha. Nataka nikwambie wa Arusha walioko Arusha na familia, wamama wamelia kwa ajili ya watoto wao. Naomba msiwahukumu hao watoto, nitatubu kwa ajili yao. Hao ambao wameitwa majina ya kila aina, nitatubu. Watarudi katika kizazi kinachofaa, watakaa, watamiliki mali ya Arusha kama wengine wanavyomiliki mali. Mungu anaenda kuachilia vipawa na karama na vipaji, hata kama hawajaokoka, lakini watakuwa watu waliopewa upendeleo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ananiambia usilie tena wewe mama, mtoto wako atapona. Na kuna watu wengine wamekuja kutoka mikoani na nje ya nchi, watoto wao wana shida, hawajui watafanya nini. Mungu anaambia kwa sababu umekula gharama ya kuja hapa, umemwamini Mungu aliye hai, Bwana anaambia anakwenda kufanya njia juu ya watoto wako, na si tu watoto wako, anaenda kufanya njia juu ya uchumi wako. Uchumi wako umepigwa muda mrefu, maadui walikushusha chini kwa sababu walisema mtu huyu akiwa na uchumi atainuka, atatuharibu. Wakakuwahi kwenye uchumi wako. Mungu anaenda kufungua uchumi wako. Wote walionyang'anywa haki zao kwenye ulimwengu wa roho, haki za baraka zenu, haki za watoto wenu, haki za miji yenu, Mungu anaenda kuleta utetezi, utetezi ulio hai wa Mungu mwenyewe. Haki yako inaenda kutokea, haki yako inaenda kutokea, na watashangaa imekuwaje, imekuwaje? Hii ni saa ya Mungu, hii sio saa ya mwanadamu. Kuna watu waliofungiwa biashara zao, wamefungiwa tu na maajenti, wasema hakuna kutembea, hakuna kustawi, ili watoto wako waibike. Mungu ananiambia kutoka sasa utaona mikono yako inawaka moto, unaona mikono yako inawaka moto. Ni uchumi wako. Mungu anagusa ile nguvu iliyokonektiwa kwenye ulimwengu wa roho juu ya uchumi wako, unafunguliwa. Kuna watu waliharibiwa fahamu zao walipoonekana wana akili, una akili ya kutafuta mali, una akili ya kukaa mbele za Mungu, wakakuwahi ufahamu wako, wakasema kwa sababu waliwaambia juu ya maono yako. Wao waliowaambia, kumbe wengine ilikuwa maadui. Uliwaambia juu ya ndoto zako, juu ya maono yako. Kutoka hapo wakaenda kukaa mbele ya adui, wakasema tumeleta jina la huyu mtu, huyu mtu atakuja kuwa kikwazo kwenye mtaa wetu, atakuwa kikwazo kwenye mji, huyu mtu ana nyota, huyu mtu tumfunge. Wakakufunga ufahamu wako. Baada ya miezi mitatu minne unaanza kuteseka. Ninapoongea namna hiyo, operation imeanza. Hii ni operation in the mighty name of Jesus. Na hakuna mtu kama hawajamzuia Yesu kufufuka, hakuna mtu atakuzuia my friend. Wacha kudanganywa na theolojia. Yuko Mungu anayesema na mwanadamu na mwanadamu akaishi. Yuko Mungu anayesema kupitia roho yangu, na utamwona akisema wazi. Sema amina. Msiba unaondoka. Kuna watu wamenenewa msiba, ndio maana moyo wako unahangaika kila wakati. My God, moyo wako kila wakati, moyo wako unateseka, maana Mungu anaambia ni msiba, ni msiba. Wanataka kufanya tukio la ghafla, lakini wamechelewa. Mungu amekuleta kwenye viwanja hivi, hilo tukio la ghafla litatokea. Na yule ndugu yako ambaye yuko hospitali, Ghafla utaona anapata nafuu, unashangaa. Hata kama madaktari walisema mishipa yake ni kama haifanyi kazi ya moyo, Mungu anarudisha na kugusa wewe mahali hapa, na hiyo mishipa inarudishwa. Mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Utukufu wake umetanda Arusha, na wala hakuna atakayeweza kuwafunga tena wana wa Mungu. Inua mikono yako. Jesus. Baba, saa yako imefika. Saa yako imefika. Sio saa yangu mimi Sumbe, ni saa yako Mungu. Na ameniruhusu ushuhuda huu ili watu wajue ulikonitoa. Uliniokoa mwaka 97, ulinitokea kwenye baa nikiwa na kunywa pombe, ukanitokea kwa moto, ukasema nakutengeneza kuwa mtumishi wangu, na umenituma Arusha. Nimezuiliwa na maadui wa nchi, nimezuiliwa na maadui wa ndani ya nchi, nimezuiliwa na maadui wa mikoani, nimezuiliwa na maadui wa Arusha. Walipambana na mimi wakati wao njia zao ni za giza. Saa imefika. Bwana ananiambia ni saa yangu imefika. Walipambana na Yusufu, Farao asiyemjua Yusufu, Farao asiyemjua Yusufu. Jesus. Jesus. Ninaomba maajabu na miujiza ifanyike kwa jina la mtumishi wako Yesu Kristo. Ninaomba maajabu na miujiza ifanyike kwa jina la mtumishi wako Yesu Kristo aliye hai. Nimenena neno lako na watu wako wamesikia. Walioibiwa vipawa vyao, walioibiwa vipaji vyao, walioibiwa elimu zao na nafasi zao za kazi, walioibiwa huduma zao, waliolishwa vitu vya kufisha. Ulilishwa vitu vya kufisha wakati ukiwa mzazi, na kuna baadhi ya watumishi walilishwa vitu vya kufisha. Ndoto na maono yale yameisha, hawasikii tena ladha ya kumtumikia Mungu. Kuna watu wana roho ya uinjilisti. Kuna watu wamepakwa mafuta wana roho ya uinjilisti. Hata kama wewe ni mshirika kanisani, lakini una roho ya uinjilisti. Mungu amekuweka hivi kwa ajili ya kukuandaa, lakini wamefungwa fahamu zao, kwa sababu shetani aliona kwamba roho ya uinjilisti ni roho ya mamlaka. Ukiona mwinjilisti amepakwa mafuta ama ameandaliwa, wanasimamaga na roho ya mamlaka. Walipoona hayo mamlaka ambayo Mungu anakupa, wakakufunga, wakikuletea zawadi, wakakusifu kwa maneno mazuri, ukaona kama ndio sawa, kumbe walikuwa wanakufunga ufahamu wako. Bwana ananiambia kutoka sasa anakufungua na roho ya uinjilisti ambayo amekuitia. Kuna wengine ni wadogo kuliko wanavyofikiri, ni wadogo hata kiumri, ni wadogo hata kwa umri wa wokovu, lakini wamepakwa mafuta kwa ajili ya uinjilisti. Ninaona roho ya uinjilisti inatenda kazi. Na Bwana ananiambia anakufungua sasa na roho ya uinjilisti, na anapokufungua roho ya uinjilisti ndipo utaona mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Mungu anainua roho ya uinjilisti. Pokea roho ya uinjilisti in the mighty name of Jesus. Kumbuka hapa ni Mungu anaoperate. Jesus, please, naomba watumishi nisaidieni. Mungu anaoperate. Mungu amezuiliwa muda mrefu. Watu wakasifiana, watu wakainuana, hawamuinui Kristo. Amekuja roho ya uinjilisti. Naona mamlaka ya ajabu sana. Baba, asante kwa kufungua macho yangu. Jesus. Jesus.
Na wewe ambao umepitishwa muda mrefu, Mungu anakupitisha kwa sababu ulikuwa muombaji. Ulikuwa ni mama muombaji. Mungu anaambia uliacha nafasi, anakukumbusha. Anapokukumbusha ndio maana unaona ile vita iliyoinuka. Ile vita haijaondoka haraka kwa sababu Mungu alikuwa anakukumbusha. Lakini wewe unaenda watu ambao sio sahihi, wanakutia moyo kwa maandiko. Unakutia moyo kwa maandiko. Mungu anasema mimi sikuwa pamoja na hao. Mimi nilitaka unisikilize mwenyewe. Mimi ndio niliyekuita kama mama maombolezaji kwenye taifa ili uombe, ukajidharau, ukatafuta ushauri wa watu, na wale watu walipojua kitu ulicho nacho wakakufunga, wakakunenea kwa maneno magumu. Bwana ananiambia sasa hivi ukielewa na kumwambia Bwana narudi kwenye nafasi, ile vita inaisha, ile vita inaisha, maana umeelewa na unapakwa mafuta maradufu zaidi, unaachiliwa pako maradufu zaidi ili usimame. Na unapoomba Mungu anafungua macho yako, unaomba kitu unacholenga, unalenga shabaha, kwa sababu unafunguliwa macho yako, unaomba huku unaona. In the mighty name Jesus. Jesus. Kuna watu wamelishwa vyakula wakapofushwa macho yao ya rohoni. Shika macho yako my friend. Shika macho yako ya kibinadamu, yanawakilisha macho yako ya rohoni. Kuna watu walikusogelea, wengine walikuletea zawadi, wakaharibu lile vazi la kimbingu. Garment spirit. Garment spirit. Wakaharibu ile vazi Mungu aliyekuwekea. Na wengine wakapewa zawadi, wakalishwa vyakula. Kutoka hapo macho yako hauoni mpaka uombe muda mrefu ndio unaona kidogo, ndio unaona kidogo. Ninakutangazia anga limefunguka kwa ajili yako, na wewe unayefunguliwa na wale wote wa Kristo, wawe makanisani, wawe kazini, ambao nia yao ni njema na walikuwa na kusudi la Mungu, Mungu anawafuata huko huko, Mungu anawafungua huko huko. Unafunguliwa macho yako. Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza na ule mstari wa 18, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua kusudi la mwito wenu. Ninaachilia lile kusudi lifunguliwe juu ya macho yako. Funguka macho yako. Jesus. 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 Kuna baadhi ya wanawake wako hapa ambao wanateseka. Wanateseka kwa sababu gani Sumbe? Baadhi ya wanawake, nasema baadhi, ambao waume zao walichukuliwa na makahaba. Walichukuliwa na makahaba. Walipochukuliwa na makahaba, hao waume zao, hao makahaba waliowachukua waume zenu, kwa sababu wanawatunza. Kwa hiyo ili mume wako awe buzi, asikumbuke watoto, asikumbuke mpenzi wake, wakaenda kwa mganga. Walipoenda kwa mganga, akapeleka jina la mume wako. Lengo lake anataka amchume. Na kutoka hapo mganga akampa dawa, nguvu za giza, ili kukutenganisha upendo wa mke wake halali, ili ampende kahaba. Kutoka sasa huyo mwanamke anateseka na watoto kwa jina la Yesu, kwa sababu makahaba wamekutenganisha kwenye ndoa. Ninaamuru kutoka sasa, awaye yote anayejua au hajui, ninaamuru hiyo nguvu ya kiganga, hiyo roho ya kiganga, hiyo roho ya kuharibu ndoa, in the mighty name of Jesus, come out, come out. Roho inayoharibu ndoa, roho ya jini mahaba. Mwingine ameolewa na jini mahaba, usiku anaona mwanaume anamuingilia, usiku anaona mwanamke amemuoa. Kwa jina la Yesu, wewe shetani mwenye kuharibu ndoa, kwa jina la Yesu Kristo, achilia watu hawa, achilia ndoa hii, achilia familia hii. Roho ya kiganga vunjika, roho ya kiganga vunjika, Watu wanafunguliwa macho. Utaona maadui zako wakipigwa mbele ya macho yako. Utakuwa unashangaa na kuwahurumia. Mungu anaambia ndio saa wajue ni saa ya hukumu yangu imefika, kwa sababu waliwatesa watoto wangu muda mrefu, wakawanyima haki zao. Mimi naingilia haki zao zipatikane. In the mighty name of Jesus. Jesus. Baba, ninatubu kwa ajili ya kizazi cha vijana ambao wameharibiwa na bangi, wameharibiwa na ulevi, wameharibiwa na shetani, wakapewa tabia mbaya kutokutii wazazi wao, na wamekuwa vituko. E Bwana, kamata yule anayeshindana na watumishi. Baba, ninanyenyekea mikononi mwako kutoka sasa. Ninatubu kwa ajili ya kizazi hichi ambacho kilikamatwa pasipo wao kujua na mkuu wa anga hili, na wakapitisha vitu vibaya, na wakawasababisha wale vijana kutukana wazazi wao. Na wanajua shetani kwamba akiwatukana wazazi, laana ya wazazi inakuwa juu yao. Mungu, ninatubu kwa ajili ya vijana hawa. Natubu kwa ajili ya vijana hawa. Natubu ambao wanaitwa mateja. Ninatubu kwa ajili ya vijana wanaoitwa mateja. Mungu Baba, hukumuumba mwanadamu awe mateja wa dawa za kulevya. Hukumuumba mwanadamu Yesu. Hukuwapa wanawake na waume zao uzao wa mateja, wala wa ulevi, wala wa ujambazi. Bwana, natubu kwa ajili ya anga la Arusha. Natubu kwa ajili ya miji ya Arusha. Natubu kwa ajili ya kizazi cha Arusha. Baba, wape haki zao. Ondoa machozi kwa wamama wa Kiarusha. Ondoa machozi kwa wamama walioteseka na vizazi vyao. Mungu, kutoka sasa, mtetezi wa haki, ingilia kati, wasaidie watu wako kama unavyosema. Nang'oa nguvu ya ulevi, nang'oa nguvu ya mateja, nang'oa nguvu ya ujambazi, nang'oa nguvu ya kumwaga damu, nang'oa roho ya hofu, nang'oa mshindo wa vita. In the mighty name of Jesus. Natakasa anga la Arusha, naachilia malaika Mikaeli na walio chini yake walilinde anga hili kwa jina la Yesu Kristo. Njia za anga hili zipande na kushuka, na wale waliofanya agano Arusha kuikamata Arusha, na vunja maagano yao kutoka sasa. Maagano yaliyokaa miaka mingi yavunjike kutoka sasa, libaki agano la damu ya Yesu Kristo Arusha. Na watoto wako wa kila aina, kila rangi, kila kabila, kila lugha walioko Arusha wakafanikiwe, wakafanikiwe. Huduma za watumishi wako zikafanikiwe. Nafungua uchumi wako, nafungua baraka zako, nafungua biashara yako. Giza linaondolewa mbele yako, giza linaondolewa mbele yako, hofu inaondolewa mbele yako kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wanawake ambao kila wakati wakipata mimba, zile mimba zinaporomoka. Kuna wake ambao wamelishwa vitu vya kufisha, wakipata mimba, mimba inafikia miezi kadhaa inatoka. Alafu mioyo ya wale baba na mama au wale wanandoa inaumia sana, inaumia. Na mara nyingi umeona mwanaume kwenye ndoto, umeona mwanamke yuko nyuma yako, na yule mwanamke akikutokea wakati umepata ujauzito, unamwona mwanamke, wewe unamuona kama ni mwanamke mwenzako, lakini ghafla unaona anakuwa na mwili wa uume, anakuwa anaume. Na wewe unashangaa tabia gani hii? Unaposhtuka kwenye ndoto hizo au maono hayo, baada ya muda unaanza kubleed. Mungu anaambia hiyo ni roho ya kuua, hiyo roho ya kuchukua damu. Wamekufanya nyumba ya kizazi chako iwe kama sehemu ya store yao kuchukua damu. Asikiaye nafahamu.
Ninapoongea namna hiyo, mwanamke wa namna hiyo anafunguliwa, anatengwa na hilo jini kwa nguvu ya jina la Yesu. Jesus. Na hii yote ni wana wa Mungu kuchezewa. Leo mwisho hizo ndoto mbaya, anga lako limetakaswa. Ninakubariki. Nabariki na hiyo familia uliyoibeba kwenye picha. Nabariki hiyo familia, ulemavu uliokuwa nao wa mifupa yako, wa joint zako. Kuna mtu ana shida kwenye bega lake la kushoto limeshindwa kuungika. Ninaamuru kutoka sasa, nguvu ya kuunga iwa mfupa inatokea kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kila mauti imeshafutwa. Baba, asante. Pokea sifa na utukufu. Pe Yesu makofi kama umeelewa. Kipawa chako kimerudi katika jina la Yesu. Kutoka sasa, watumishi wa Mungu, fundisha kweli ya Mungu. Ukikaa masaa yote, Mungu akakupa neno, anaweza akakupa hata Waebrania 1:12 ukasoma tu. Ukisimama wakati unaliaddress lile neno, ghafla unaona kama mafuta ya taa yanaenea, lile neno linapanuka. Huo ndio unaitwa ufunuo. Mungu anapoanza kujifunua kupitia roho yako, linda sana hicho kitu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mungu atakuinua, Mungu atakubadilishia historia yako, Mungu atakufanya kuwa juu, ili mradi tembea na kweli ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi kama umeelewa.
Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe. Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe Baba. Hey Yahweh, hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe. Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe Baba. Hey Yahweh, hey Yesu, hey Yesu, usifiwe. Hey Yesu, hey Yesu, usifiwe Baba. Hey Yahweh, hey Yesu, hey Yesu, twakuinua. Hey Yesu, hey Yesu, usifiwe Baba. Sifiwe Baba. Baba na Yahweh, twakuinua leo. Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe Baba. Sifiwe Jehova. Hey Yesu, hey Yesu, usifiwe. Hey Yesu, hey Yesu, usifiwe Baba. Oh Yahweh, hey, hey Yahweh. Oh Yahweh, usifiwe Yesu, usifiwe Baba.
Ngoja nikwambie jambo. Moyo wangu nafurahi kwa sababu Mungu amenihakikishia anga lako limefunguliwa, anga la Arusha limefunguliwa. Utaona hata anga la ulimwengu wako wa roho, hata afya yako. Mauti hakuna, hakuna kisukari, hakuna pressure, hakuna vidonda vya tumbo. Kila kitu finish. Kwa nataka nikuombe. Umetembea, nenda na muujiza huo na kesho uwahi. Ninaomba ukiwa umesimama nimuite mtumishi wa Mungu Bishop kutoka Amerika, Bishop Albert Momanyi. Ninaomba tafadhali njoo ushukuru Mungu. Mpe Yesu makofi. Nilipoenda Amerika, tulienda pale kwake, pale wako Texas. Watu walijazana, kanisa lake likajaa, wakakodisha maeneo mengine yamejaa, maeneo wakajaa. Wakaniambia hakuna mtu aliyejaza Amerika hapa, labda ni akina nani? Niambia sijui Bonnke na Benny Hinn. Nikaenda Columbus, kule ndio mpaka jeshi polisi wakatolewa na serikali kuja kulinda. Na mimi nilipoangalia umati wa watu, unajua nikaogopa. Mungu anaambia usiogope, niko pamoja na wewe. Hawa ni watumishi ambao, hawa ndio ambao Mungu amenipa wakiwa huko. Sasa ukisikia niko Amerika, organizer ndio huyu hapa pamoja na mwenzake. Haleluya. Pamoja na ndugu yetu mtumishi wa Mungu ndugu Mgodo. Mungu mwema akubariki sana. Asante, na wasalimie na pia umshukuru Mungu kwa ajili yetu.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aise, namshukuru Mungu sana sana kwa kuwa mko na baba ambaye anawalinda na Mungu anamtumia katika kiwango ambaye ni ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mpatie makofi ya nguvu kwa jina la Yesu. Nami niwashukuru sana kwa kuwa mumenyenyekea na mnamwamini Yesu Kristo ambaye anafanya miujiza kati yetu. Bwana asifiwe. Na ninawaletea salamu kutoka watu wa Marekani. Jamani, mnakubali salamu? Basi nami sina ziada, ninaenda kumshukuru Mungu na kufunga ibada. Tumeambana na mwanamke wangu yuko pale. Mungu ametuleta salama na tunaendelea kumtukuza Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Baba Bishop kwa kuwa Mungu amemtumia na tunaendelea kuona muujiza, na kesho na kesho kutwa, na kila mtu atapata na atapokea muujiza wake katika jina la Yesu. Kwa kuwa umefika hapa kwa kweli na hautarudi vile umekuja. Mungu akutane na wewe na Mungu akupe kila hoja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Basi tufunge tuelekee nyumbani na Mungu ataenda pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumekuja mbele zako tena jioni ya leo. Asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi tulipoanza mpaka sasa tunaenda kumaliza. Ninakushukuru kwa kuwa umemtumia mtumishi wako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Watu wote wamekuja hapa Bwana, wamekuja kukutafuta na kujua nini ambayo umewaandalia. Asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi tunapoanza mpaka sasa tunaendelea kumaliza. Bwana, na mimi katika nguvu yote ambayo umetupa, ninambariki kila mtu ambaye ameingia hapa. Natumia damu ya Yesu Kristo kuwafunika watu wako Bwana, wanapoenda na wanapofika nyumbani Bwana, uwatangulie, uwe pamoja nasi. Baba, tunapokutana tena kesho hapa, tunaita Roho Mtakatifu aendelee kumtumia mtumishi wako, na chochote ambaye kinasumbua watu tunafunja, tunaharibu, na kila neno lote shetani ametamka juu ya watu wako. Imeandikwa kile silaha itakayofanyika juu yetu na kila ulimi utakaonena juu yetu tunafunja. Tunaharibu kila mitego ya shetani. Ninawabariki, muondoke muende, Bwana awe pamoja nanyi. Awabariki na familia zenyu mpaka tukutane tena kesho jioni. Mungu awe pamoja nasi. Twende pamoja tukimshukuru Mungu, na katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen, amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Amen. Mungu awatangulie na awalinde na awatunze mpaka tuonane kesho. Amen.
Hey Yahweh, hey Yahweh,